Nasema tungeingia msikitini kabisa. Yaani turudi tuingie msikitini kabisa. Papo
Mpenzi mtazamaji, ni leo siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni karibu saa 12:30 za jioni kutoka katika kijiji cha Kwematambwe. Ni msafara wa masharifu zaidi ya 12 wamewasili hapa katika hichi kijiji cha Matambwe jioni hii kutokana na hali ya mvua kubwa iliyonyesha sana leo katika kijiji cha Matambwe kilichopo katika wilaya ya Lushoto mkoani Tanga. Kama unavyoona gari ikiwa imechafuka hasa kufuatia mvua kubwa kunyesha katika hichi kijiji. Mwenyeji wa shughuli yetu ni huu Alhaji, mwenyeji wa shughuli yetu ni huyu hapa ambaye mnamuona mbele yetu akisindikiza huu msafara. Hebu elezea msafara huu ni wa nani na nani?
Msafara huu ni kutoka nchini Kenya, Lamu, ambao unaongozwa na Said Manswab. Ndiye kiongozi wa msafara hapa. Unaongozwa na Said Manswab kwa mpaka Ustadh Mwinyi hapa kutoka kule Riyadh Lamu.
Mpenzi mtazamaji, ni Maalim Shafi. Shughuli inatarajiwa kuwa lini na lini?
Shughuli ni leo na kesho. Tupite hapa.
Leo kutakuwa kuna nini?
Leo kutakuwa kuna samai baada ya Isha.
Na kesho?
Samai kesho asubuhi kutakuwa baada ya saa 2 mpaka saa 5 kutakuwa na dua kwa ajili ya kuombea waliotangulia. Kuanzia saa 5 maulidi ya kina mama. Saa 10 ni zaka. Maulidi yenyewe atakuwa kuanzia kesho baada ya swala isha.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Mtazamaji, msafara ndio unaingia msikitini kwa ajili ya kupata swala ya magharibi na vijana wa kasida ambao wamefuatana na msafara huu. Kama mnavyoona, tunaingia katika Swala ya magharibi, swala ya magharibi, kijiji cha Kwematambwe kilichopo Lushoto mkoani Tanga, ni leo tarehe 6 mwaka huu wa 2024. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Huu msafara umetoka Lamu tukiongozwa na Said Al-Alama Ahmad Abdullah Mansab Al-Ahdali. Huyu ni shekhe mkubwa kutoka Lamu, pamoja na Idarus Bahsha na Ustadh Maalim Mahfudh ambaye yeye ni mwalimu mkubwa katika madrasa ya Badru, na tukifuatana na ndugu yangu huyu Abdurrahman ambaye yeye pia katika wanaharakati wa dawa tablighi pale katika sehemu ya Lamu. Tuko kiasi ya, na mimi naitwa Muhammad Hussein, pia ni mwalimu kutoka hapo Lamu, pia nashughulika katika mambo ya dawa na tablighi. Kwa hivyo alhamdulillah tumetembelea katika maulid kama haya, na hii ni mfululizo tunakuja kula ikifika tarehe yake. Kwa hivyo hivi sasa ndio tumeingia na tusubiri hizo harakati zianze na tuweze kuendelea nazo.
Changamoto ya mvua na matope unaizungumziaje mliokumbana nayo njiani?
Si shida hivyo, ni hivi tu, kitambo kidogo ndio mvua imenyesha, na tutaraji inshallah mambo yote yatakuwa mazuri. Miaka yote inakuwa hivi, lakini pamoja na hivyo harakati zaendelea kama kawaida.
Mmeondoka lini katika mji wa Lamu?
Tuliondoka siku ya Jumaa tarehe 4 tuliondoka huko.
Ni moja kwa moja mmekuja huko, kuna sehemu mlipitia?
Tumefika Mombasa hapo, tunakuja polepole, tunapata mapokezi kwa ndugu zetu wanaharakati wa dawa katika sehemu ya Malindi. Tunakuja pia na Mombasa, na pale Tanga tumetembelea madrasa zote, Shamsia, Zahrahu, Shamsul Maarifi na vituo vingine za irshadi ambao tumepokelewa vizuri sana na ulamai wa hapo, na tulifurahi sana na ile mapokezi yao, na sisi pia na wao pia wakafurahikia kwa sisi kuweza kutembelea kwa hizo madarisi zao, na tumefaidika sana na tumeona tumeshikana vizuri na Uislamu ukaendelea hivi, mambo mengi yataendelea vizuri ya dini yetu ya Kiislamu.
Mnafika kama wangapi katika huu msafara?
Sisi tuko 11. Tuko 11.
Shukrani.
Asante sana.